Senior Dave. Senior Dave sometimes unanifanyaga nicheke bwana. Unanifanyaga nicheke kabisa. Hmm? Unaambia ati matama, unaambia mzee ate maya matamakoro wako ndio ni ithe wa Kafue. Unaambia kasichana direct eh? Hii mate mzee, mate mzee yenye umepewa na Baba Kafue. Unasikia ni mate mzee. Okay guys, the only thing that we have here right now, we should know that Baba, I mean, Baba Kafue ni kitu ambacho anafanya kinaitwa kuchezewa akili. It is kuchezewa akili because there's nothing like love here. Hakuna kitu kama love hapa hivi. Huyu msichana ako hapa hivi kwa sababu ya ile pesa ama mali yenye Baba Kafue ako nayo, na hiyo ikiisha, it is done. It is done. Hata by the way, you never know kama this young girl anaweza kutumika ili akuje kuangamiza mzee ndio pia aweze kuchukua mali. You never know. Hmm? Mzee anasema kipendacho roho hula nyama mbichi. And already ati ako na nyama mbichi wapi? Ako na nyama mbichi hapa hivi. Hey! Shida ni problem kabisa. Shida ni problem kabisa. Hapa naona hatari. Msichana mwenye hana respect kwa mama yake kwa sababu amepata mali ya mzee. Hmm? Kwa sababu amepata mzee mwenye ako na mali. Hapa hakuna ndoa, hakuna mali wanaenda. Huyu ni shetani anawaongoza kwa hii mambo yote yenye wanafanya. Mama Kafue hawezi kuwa analia hapa, alafu they are here enjoying, eh? Ati mpaka anamkiss mbele ya mama Kafue. What is this? Msichana mdogo, msichana mwenye ametoshana kuita Baba Kafue baba. Hmm? Anamkiss mbele ya mama Kafue. What kind of joke is that? What kind of stupidity is this? Hii ni kumaanisha nini? Kukosa akili na kukosa tabia. Hmm? Yaani mzee mpaka alishatoa mahari kwa kina mama Kafue, alafu anaambia mama Kafue aende kwao, ati atakuja kumjengea nyumba. Na hiyo yenye wako saizi ni nyumba ya mama Kafue. Hmm? Wanafanyia hizo tabia zote kwa hiyo nyumba ya mama Kafue. Hapana, hiyo ni kukosa akili bwana. Hiyo ni kukosa akili kabisa. Hiyo ni kukosa tabia, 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 tabia. Haka kasichana katakuja kukufa vibaya, katakufa vibaya. Lois utakufa vibaya kabisa. Alafu kwanza ati kuna mahali nasikia akisema ati oh, ati Lois kakona mtoto wa Baba Kafue, ati tena mtoto anaitwa Kafue. Hmm? How aje? Kwa hivyo hii kitu hijaanza saizi. Wakati mzee alianza, ama I think walianza kitambo hata wakiwa na mama Kafue, wamekuwa wakifanya hizo vitu zote chini ya maji, lakini sasa imekuja kujulikana kama ako na mtoto ambaye anaitwa Kafue. Si ni kuonyesha ya kwamba hawa watu wamekuwa wakifanya hizi vitu. Hmm? Wamekuwa wakifanya hizi vitu. Huyu mwanamke amekuwa akikula huyu msichana amekuwa akikula huyu mzee, amekuwa akikula pesa zake. Si mara ya kwanza. Hmm? Si mara ya kwanza. Nakwambia katakufa vibaya sana haka. Katakufa vibaya. Na unasikia ni kama labda hata mama Lois wako tu na tabia moja. Hata utajuaje kama labda hata mama Lois hajakuliwa na mzee? Kama hiyo ndio tabia. Hmm? Umesikia mama Kafue amesema like mother like daughter. Kwa hivyo mama Kafue anajua mama Lois pia ako na tabia kama ya nani? Ya Lois. They are walking in the same same path. Maya matamakoro wakundio na ithe wa Kafue. Dave, umenifurahisha, umefanya nimecheka tu yangu yote, yangu yote, yangu yote, yangu yote. But ile kitu yenye iko hapa, I think haka kamtu kanafaa katoke kwa hiyo nyumba with an immediate effect. Kafurushwe katoke tu hapo mbio kabisa, kakitandikangwa nyaunya kwa hizo tumatako hizo. Tumatako zinakaa ngumi ya paka. Hmm? Katandikwe tu kabisa. Hmm? Alafu Senior Dave, please, before doing anything else, make sure you sanitize. Sanitize hiyo simu ya kaka mtu. Sanitize hiyo simu kabisa. Labda hata kuna mipango zenye kanapanga kwa hiyo simu without knowing. Mama Kafue atoke aende, wabaki na mzee, afanyie mzee chenye atafanya kwa sababu mali iko.
Sanitize hiyo simu tujue vitu gani zenye kameweka kwa hiyo simu. Tujue ni vitu gani zenye ziko kwa hiyo simu. Mzee anafikiria tu ni kukula tu matunda, kukula mzuri, kukula mzuri, tumatunda zenye ni mbichi, ni mbichi, ni mbichi. Ati zenye ziko na utamu, hizo ndio zitakuwa. Mzee mwenye hana akili, hana hata adabu, anakubali mtoto wa rika yake amguzaguza hapo mbele ya bibi yake mkubwa. Kana mguzaguza, kana mguza mguza hapo hivyo. Ni kama ni mtoto kanaguzaguza hapo. Hakana akili kasichana. Katakufa vibaya. Lois, utakufa vibaya wewe. Hii dunia inaelekea wapi jameni? Where are we heading to? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Hakana adabu kabisa. Ati kanasema ati sasa huyu ni bwana yangu. Bwana yako ama ni baba yako? Unamuita bwana yako na ni rika ya baba yako mbele ya mama Kafue. Hey. Hey, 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 hey. It is very hard to believe that a young lady like this lady can do such a thing. Hey? Can do such a thing. Na Baba Kafue pia anaongeza kusema ati mama Kafue ati ni mzee. Nimesikia amenikasirisha sana tena, anasema mama Kafue ni mzee. Ati amuondokee. Kwa hivyo yeye hajazeeka. Kwanza anamwambia ati wazee hawazeekangi, wanaume hawazeekangi, ati hawazeekangi. Ati hawazeekangi. Mama Kafue naye amemwambia, hajamficha. Hajamficha, amemwambia ukweli. Mwanaume unaweza sema hazeeki kwa sababu ya mfuko yake, lakini mfuko ikirudi chini ndio utajua kweli umezeeka. Saa hizi Baba Kafue anaweza kuwa anapelekana na hizi vinyangarika zote, hiyo kitombizi yake inamuonyesha apeleke huku. Sasa saa hizi hata anajua venye anaguzaguzwa hapa na kasichana, mtura ishasimama already. Sasa kanasikia tu anasikia tu aende sambaze mutura kwa kaka kasichana. Yaani hizi pesa zikiisha ndio atajua kweli yeye ni mzee. Ndiye atajua chenye mama Kafue alikuwa anamwambia. Ndiye atajua kweli haka kinyangarika kalikuja kwake kwa sababu ya pesa, si sababu ya kitu kingine. Hakuna love iko hapo, hakuna upendo iko hapo. Pesa za mzee ndio zinafanya anakuwa surrounded with such a things, vitu kama hizi, vitu kama hizi, takataka kama hizi ya kina Lois. Zikiisha ndiye atajua kweli mama Kafue ni mtu wa maana. Mama Kafue ndiye alikuwa ametengenezwa ni wake. Saa hizi hawezi ona, saa hizi hawezi ona kabisa. Ni shetani ya mtu kabisa, na huyo ni shetani mkubwa sana ambaye anafanya kazi hapa, anamcontrol na hawezi jua. Yaani anafanyisha akina Senior Dave hiyo kazi yote. Eh? Hiyo kazi yote atishida akituambia tu, oh, ati vile nilikuwa naenda kwa msitu kumtafuta, nilikuwa namtafuta, sikuwa nampenda. Kama ungekuwa unampenda, ungekuwa unafanya chenye unafanya saizi, unamfanyia saizi. Ungetoroka kwa hospitali ukuje ukutane na hiki kinyangarika kama ungekuwa unampenda. Unashinda hapo ati nampenda, nampenda. See your life. Mzee mjinga kabisa, hana akili. Senior Dave, please make sure you sanitize hiyo simu ya aka kajinga, kamrembo kajinga, kinyangarika kajinga kabisa, kana akili. Make sure umesanitize hiyo simu. Kuna vitu kameficha kwa hiyo simu. Unasikia venye kanakataa? Ati mimi I trust you. Si hata unani trust. Trust ya nini? Trust ni condom. Trust ni condom. Hakuna kutrust iko hapo. Hii ni shetani kabisa. Hiyo simu imebeba kila kitu. I know that. Hiyo simu imebeba kila kitu. Mipango yote hata ya kumaliza mzee anajua lazima hiyo simu imebeba. Mipango yote ya kukula pesa ya mzee anajua pia iko kwa hiyo simu. Na other evil plans ziko kwa hiyo simu. Kwa hivyo hakuna mambo ya ati mambo na trust hapo hivyo. Trust ni condom. Kabisa kabisa kabisa. Hiyo simu isanitiziwe. Ikisha sanitiziwa, haka kamutu kwanza kaangaliwe, katoroshwe, katoke kwa hiyo nyumba mbio kabisa, kakimbie. Kaende bila kuangalia nyuma, kakitandikangwa hizo tumatako. Hizo zinakaa ni kama ngumi ya paka. Katandikwe kabisa. A foolish young girl with no brains. Unable to think. She is always thinking using her buttocks. Kichwa yake haina akili. Haina akili. Wasichana wakifanya kazi huku wapate pesa, watengeneze, waolewe, watengeneze maboma zao, kako kana hapa kanakimbizana na wazee. Kana akili kabisa, rika ya baba yake.
Eh, totally bad bwana. Hiyo simu isanitiziwe kabisa. Na Senior Dave tafadhali, ita Fred bwana. Ita Fred bwana kuja afanye kitu hapa haraka haraka. Afanye kitu hapa haraka haraka. Sasa ingekuwa amekatandika makofi sana kakitoka kwa hiyo nyumba kakiendanga. Katoke kwa nyumba wenyewe. Na hata akana akili. Akajua hiyo nyumba imenunuliwa. Hiyo nyumba ni ya Mama Kafue na imelipiwa mahari. Hiyo nyumba ndio imefanya Mama Kafue akakue kwa hiyo nyumba. Hiyo mali yenye mzee ako nayo imetengenezwa wakiwa na Mama Kafue. She must respect that family. She must respect Mama Kafue, Baba Kafue. Awache kukuja hapo kuleta hapo hivyo tu nini tumatiti zinakaa tumapera hapo hivyo mbele ya wazazi wake na hata akawezi aibika. Hmm? Kawachane na familia wenyewe bwana, mali ya wenyewe. Mama Kafue ametengeneza hii mali na Baba Kafue kutoka wakiwa wachanga, kutoka wapatane, ndio wamejenga mpaka wamenunua, wamejenga. Alafu kamutu kanakuja kutaka kudandia. What kind of nonsense is that? Ningekuwa hapo ningetufinya hizo tunyodo hizo tumatiti ningezifinya zote zote kabisa, tufinya kabisa hivi, nifinya kabisa, nikiachilianga nifinya, kanasikia uchungu naachilia, nafinya tena, nafinya tena, nafinya tena, kanapiga duru naachilia kidogo, nafinya nafinya, kanapiga duru, kanapiga duru, naachilia tena, kanafikiria mambo iko sawa, nafinya tena, nafinya tena, nafinya tena, alafu nateremka hapa chini, naishika hizo tulips za hapa chini, nazifinya, kanasikia uchungu, kanasikia uchungu, naachilia tena tena, nafinya. Kawache hiyo ujinga. Anyway guys, huyu mzee hana akili, kitu ya kwanza, na asifikirie ati ameangukia. Ni kukufa anakufa, ni kuisha anaisha. He is going nowhere. Huwezi fanya vitu kama hizi, machozi ya mama mzee kama hii mwagike chini na unafikiria it will end well. You will never end well. It will never end well. Utakufa kama umbwa, kama umbwa, kama dogi. Continue with that na utaona ukikufa kama umbwa. Wewe, huyu ni Engonga mwingine, huyu ni Engonga mwingine, huyu ni Engonga mwingine. Hmm? Hey, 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 hey. Mwanaume aina gani huyu? Kama wewe ni mniu hapa hivi, please, kama huja subscribe, please make sure umesubscribe kwa YouTube channel. But tuzidi kuombea sana mama, hiyo ndio kitu mimi nazidi nikisema, tuzidi kuombea mama Kafue wetu kabisa. Na Senior Dave, please continue with that heart. Make sure hiki kimzee kimepata adabu kabisa, na haka kasichana katoke kaende mbio kabisa. Hiyo ni nyumba ya wenyewe. Alafu tuzidi kuombea bana hii job bwana, venye inaendelea kufanyika bana, because it is very very hard kudeal na mtu kama huyu, mtu mwenye yani hana trust hata kidogo. It is very hard, very hard. Hmm? But God atafanya ile kitu, lazima mama Kafue atapata haki yake, mambo itakuwa sawa. Make sure you subscribe guys before you leave the channel. Thank you so much guys.